Kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV, EastAfricaTV na East Africa Radio, niko na Ney wa Mitego.
Na East Africa Radio. Yeah.
Ney wa Mitego, kitu ambacho kinaitwa ile kiki la BASATA hili. Mbona bana kwamba unajua unapofungiwa na BASATA, kusema kweli media zaidi ya 400 Tanzania zitazungumzia story yako. So basically ile ngoma hata kama ilikuwa haina mileage itapata mileage, na ni kitu ambacho kilisaidia baadhi ya ngoma zako ambazo zilifungiwa.
Lazima ipate mileage.
Ni kiki lako lile.
Si kweli. Hakuna mileage ya hivyo mzee.
Ah, inapatikana.
Yaani mimi kwangu naikataa milele. Yaani naikataa vibaya mno. Kwa sababu nina ngoma ambazo zilihit kubwa na nikapata hela nyingi na hazikuguswa na BASATA. Umeelewa? Eh? Najua faida ya wimbo kuwa free na kupata airtime ya kutosha. Kama ni mkali, kama umezungumza vitu viko well, watu wana enjoy, na ukienda kwanza unapata show nyingi zaidi. Ukishafungiwa kwanza ina affect ile nyimbo. Itapata hiyo nguvu kwa kipindi hicho, kwa wakati huo.
Ah.
Yakishaisha huna jipya.
Ah, okay.
Umeelewa? Huna jipya na ngoma imekufa, ngoma imeisha, yani ujipange upya. So mimi kiukweli kabisa sijawahi kupenda hata siku moja.
Kwa kwenye zile fungiwa fungiwa wanaofaidika ni wale wanaopata viewers.
Labda.
Online TV hao bwana, Kina Sam Misago News hao.
Umeelewa? Mi huwa sipendi. Kiukweli kabisa mi sipendi, na mfano mzuri ni ngoma yangu kama alisema imeponea ponea kwenye unajua ni kubwa mno.
Ndio. Alisema.
Ni kubwa. Tukienda kwenye show inabidi nimalize. Umeelewa?
Yeah.
Ili mkapumzike mniachie.
Yes.
Umeelewa?
Bana, kuna video inapanda muda huu kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Ya Baisa ya? Ya Babylon Busy hapa, umeona bwana?
Babylon Busy.
Yani ni nyimbo yake mpya ambayo kafanya yeye na Nandy. Umeona bwana, nyimbo inaitwa Blue. Nyimbo yake kwanza inaitwa Mr Blue, hii inaitwa Blue au vipi bwana? Kwa hiyo Baisa kaongea vitu vingi, afu Baisa siku hizi ananyia sana kwenye nyimbo zake. Watu hamjatoa sikio. Unajua Baisa anaonekana mtu mwema sana.
Baisa huwa na content nyingi sana za kusema.
Baisa anaonekana mtu mwema. Lakini ile ulipiga ile meta nini ile?
Metaphor.
Metaphor yeye anaitumia sana kwenye kazi zake. Basi mimi naomba tuicheke Blue bwana, ya Mr Blue na yeye na Nandy bwana.
Aya bana.
Bonge la ngoma.
Bezi nipe karatasi niandike hizi habari, habari za maisha game, maisha yote ya safari, maisha ya tari, maisha ya shari, piga kabali. Leo nitasema mengi, litatosha hili daftari. Asubuhi kumekucha, najikuta kwenye music gain all in, hakuna tena pa kuluzi. Rada line kila angle, nasimama kanyerere, nikifa uzibi pengo. Dadi ananita malengo, mdogo kiumbo, akili kama tembo. Busy Babylon bengo, Msudani na Mzaramu kichwani ni sifa nembo. Na tatu ni miaka yote nipo kwenye game, siniulize navyokula raha, uliza pia msoto. So kunikuta kwenye stare na mademu na nifata, alafu naniuliza habari za changamoto. Game ilianza mtoto, leo na watoto. Mi ni mtoto, nilifanya watoto wajue soko. Kama sifa zangu zipo hamtozungumzia, ntatulia. Mwanaume shindani na sidiria.
When I'm a post na way, my post na way.
Sing.
When I'm a post na way, my post na way.
Woo. Come on, come on. Say my name, say my name, girl. Busy Babylon, Busy Babylon. Woo. Say my name.
Babylon,
Woo. Busy Babylon, Busy Babylon, like Busy Babylon, Busy Babylon. Woo. Go by the name. Busy Babylon, Busy Babylon, like
Yes. Record mpya, of course, we got Babylon Busy by Sahari Samir, Mr.
Hey, Rajab Samir.
Blue kwenye rekodi moja na Nandy, man, it's crazy.
Jina la kuheshimiwa.
Blue. By the way, hiyo chorus ni sample ya ngoma fulani vya back in the days yo.
Yeah.
Yeah.
Najaribu kuikamata lakini ma DJ watakuwa wanajua bana.
Yeah, wataikumbuka.
Sama
But anyway, ameitumia vizuri sana hiyo sample Nandy BLUE. Umeona bana? Collab kama hiyo Ney umeichukuliaje?
Bonge la korapo.
Yeah.
Kabla sijaingia hapa nilikuwa naitazama YouTube, walinitumia link Nikaangalia ya bonge la ngoma
True that. Mr. Blue amezungumza mengi humo ndani.
sana.
Ah, sana sana.
Amezungumzia haswa ya Bongo Flava, haswa ya muziki ambayo anaiona sasa hivi. Amezungumzia kuhusu mapromota, mkwanja kwanza.
Vitu vingi, nyimbo zake za zamani kakumbushia. Yaani ambacho wewe huwezi kuamini, wakati natoka Las Vegas leo.
Yes.
Las Vegas ni Kinondoni. Huyu bwana, nipo kwenye Taxify nimerudia mara 20 mpaka nimefika.
Amejikompea na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rest in peace. Anasema kwamba yeye akiondoka
Huwezi anaacha
Hawezi ziba pengo.
pengo alizibiki.
hawezi ziba. Yeye alikuwa mtoto, akashawishi watoto sijui nini, sasa hivi ana watoto.
Yes. Verse ya pili amecompile zile ngoma zake ambazo ni hits, akazitumia kama
Yeah, sure.
Kama lines.
kusend a message hivi.
Kuna mmoja amesema usipopiga wewe atapiga mama.
Atapiga baba na mama yako. Busy Babylon. By the way, shout out to Mr. Blue man.
So we gotta give a shout out kwa Mr.
Yeah.
Blue, man. Miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava wabairi zaidi kuwahi kutokea duniani.
Ila hamna Baisa.
Unaambiwa Mr. Blue hela zake za show hatumii.
Ah, Baisa Mnyamwezi bwana. Baisa.
Yaani huyu na Mr. Blue.
Alaba ya chuma hichi.
Eh bale.
Ah, Baisa kufunguka. Ah, Baisa anafunguka bwana. Mimi nakwambia Baisa bwana kidogo mkono wake, Baisa mkono wake sio mfupi.
Wewe! Mr. Blue mbairi wewe. Anajua kutunza pesa.
Ndio maana anajenga.
Ni wa Mitego. Nay wa Mitego anaweza kukusanya shilingi mia mia zote, hela zote za stage zile anazo.
Au unakuta mlangoni kaweka kijana wake gani gani, wasikia sijui na Nantu Boy ndio kwenye show.
Unamkuta kwenye gari Nay wa Mitego, mnakula chakula, labda mnataka kumlipa mhudumu ameleta hela. Nay wa Mitego tip yake labda 500, hatoi tip sijui 1000 sijui.
Bwana. Na kwa maana 500 kwamba dada mimi akasema mbona kama sina 500 hivi.
Anaitafuta huku chini.
Kila hela ina thamani. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na matumizi mabaya ya hela huwezi kumiliki hela nyingi.
Baba.
I'm telling you. Ukiwa na mahesabu na hela yako, utakuwa na hela nyingi tu. Mimi nina imani leo bosi wa East Africa tunaamini kwamba anajiweza kwa sababu kampuni ni kubwa.
Ndio.
Ukimfuata ghafla ukamwambia na shida na milioni, hawezi kukupa kwa sababu yeye ana hela nyingi.
Hizo da.
Ila japokuwa Bill Gates utajiri wake mwingi anautoa sana kwa watu.
Lakini kimpangilio huwezi ukakutana naye tu akakupa hela hii hapa.
Ila asilimia nyingi ya utajiri wake.
Umenirudisha kwenye point ya msingi sana. Wakati umepata umaarufu mkubwa sana Nay wa Mitego na ukawa unafanya show nyingi sana, ulikuwa una floss, ulikuwa unaonyesha utajiri wako, ulikuwa unaonyesha magari mapya ulikuwa unanunua, ulikuwa unaonyesha mjao, ulikuwa unaonyesha ulikuwa unapata pesa na mafanikio.
Mjengo nini?
Siku hizi umeacha. Kwa nini umepunguza kuonyesha baadhi ya mafanikio ambayo ulikuwa unayapata?
Au TRA hiyo inaibuka.
Mama yangu hapendi. Aliniambia no, usifanye hivyo kabisa. Kiukweli kabisa aliniambia mimi sipendi ufanye hivyo.
Wakati wasanii wengine na waonyesha, wanaonekana sasa hivi wanaonyesha sana mafanikio yao, wanaonyesha show off.
Mashow.
Kama Shetta anaonyesha sasa hivi, anaonyesha Discovery ile.
Yeah man, Discover 3.
Umeshaelewa? Nimemuona Whozu juzi amenunua Mark X, eh?
Makex, yeah man.
Yeah, so wasanii Maua Sama naye kanunua gari.
Nimemwona Maua Sama akanunua sijui gari gani gani. Nandy naye pia kajengea nyumba wazazi wake huko Ikarabati.
Jux na mjengo wake sasa hivi umekamilika.
Wengine hatari Kimara hapo, wengine wanaonyesha cheni zao feki.
Kwa una feature.
Mi nimeacha hizo vitu. Ikitokea mara chache sana sana, lakini huwa namsikiliza sana bi mkubwa wangu. Ilifika time walikuwa ajuage mambo ya mitandao, nadhani kuna mtu alienda akamuonyesha baadhi ya vitu akamwambia no, mimi sipendi hii.
Yeah.
Umeelewa? Kama una kitu unataka kuonekana basi kawasaidie watu.
Kuna one time Nay wa Mitego alikuwa anamzuka sana wa kuwa msanii wa kimataifa.
Ndio.
Umeshanielewa eh? Alikuwa anasafiri mpaka South Africa anaenda kuinvest kwenye videos na madirector wakubwa.
Ndio.
Akawa anatutishia sana Nay wa Mitego. Kuna wale ambao walikuwa waamini ndoto yake inaweza katimia kwa sababu hajakaa ki international artist. Umeshanielewa? Amekaa bado
Kimtaa mtaa.
kilokoloko sana. Hana bodyguard, watu wana mabodyguard watatu.
Umanzese mwingi. Yeye umanzese mwingi.
Watu wana ma DJ. Huna DJ, huna bodyguard, huna demu, huna slay queen.
Mafotografa pia kupiga bwana.
Huna mpiga picha. Nay wa Mitego picha zako tunazionaga quality zero. Huna photoshoot mpaka wanatoa ngoma. Wewe ungewezaje kuwa msanii wa kimataifa wewe? Sasa zile harakati zimeishia katikati, unajua.
Yeah.
Ngoma na kina Runtown, sio kina David walikuwa wanatafuta mpaka na wasanii tofauti. What happened? Kitu gani kimetokea mzee baba?
Mi niongee kitu kimoja. Kwenda international sio kuvaa vizuri. Umeelewa? Tunaona wasanii wako simple sana. Nadhani unamfahamu Mr. Eazi, eh? Huwa hacomplicate vitu. Lakini ni msanii mkubwa sana Afrika. Na show zake tunaona anaenda UK anafanya nini?
Sold out.
Noma kabisa. Huo sio usanii. Mi mtoto wa mtaa, mi napendwa na watu wangu wa mtaani. Umenielewa? Yaani hivi hivi nilivyo, yani simple kimtaa, twende kwenye show.
Andaa show yako pale, niweke ya kwangu hapo, nitajaza, wewe utakosa watu.
Hivi
Najua watu wangu wanapenda nini.
baba.
Wanapenda mziki wangu.
Madee alijitahidi paka akafanya na mafurisa bwana Madee bwana. Madee alikushinda.
Sam, tunaweza tukaenda kwenye gari pale nje. Mimi nina ngoma na Runtown nishakwambia ilishaisha. Umenielewa? Nina ngoma na Dbanji. Tena tumemaliza juzi. Umenielewa? Lakini naangalia timing ikoje. Mimi naangalia hela napata wapi.
Yeah.
Hata wasanii ambao wanasema wanaenda international, hela wanaipata wapi? Hela wote tunategemea kupata nyumbani.
Ai bongo.
Nyumbani kunataka hivi, nyumbani kunataka mbele kwa mbele, chomoa mbele kwa mbele.
Alisema.
Umenielewa? Kiona huu muda wa mapumziko tunataka kuangalia huko nako, nitawapelekea hiyo ambayo tunahisi inabidi iende.
Tunamwona Madee sasa hivi anasafiri sana na mtoto wake.
Ah, chonge eh? Mara si yuko naye wapi eh?
Kasema Ney wa Mitego, mbona hatumuoni first kid kwa sababu si ndo first family rais eh?
Ah, no,
Sasa tumuone mtoto akikwea mapipa nini, msafirishe basi Carters bana.
Katus au namuongelea Muni, maana anao wawili.
Rais mstaafu Mkapa alivyokuwa rais, ushawahi kumuona asafiri na watoto wake?
Ney wa Mitego alikuwa kwenye Friday Night Live. Check him out, Nay True Boy via Instagram. Support the new video.
Yeah, mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele. Stay tuned kwa ajili ya kolabo mwaka tofauti kabisa mwaka 2019 kwa Ney wa Mitego bana. Sana sana kuja kwenye show Nay.
Bwana, nashukuru sana.
Yeah.
Thanks for support FNL. Bwana, shukran sana. Ngoma yangu ya mbele kwa mbele ndio hiyo hapo. Asanteni kwa mapokezi mazuri na makubwa.
Should
Ukiikosa hapa Channel 5 kwenye FNL, kisha utaiona anytime hapa ni nyumbani, wataipa airtime ya kutosha.
Yeah, man.
YouTube pia inapatikana. Sina la kuongea kwamba tumefungua mwaka, moto umeshawaka na relax kidogo, kwa sababu ngoma imewafikia, alafu ipo kila sehemu, ni time ya kuipush tu.
Okay.
Kwa mpaka baada ya miezi mingapi la mwisho tunala kuelekea?
Nafikiri huu ni wimbo ambao umeshawafikia watu. Utakaponifikisha ndipo nitakapotoa. Si haitakuwa ile back to back nyingine ya haraka. Yaani pale utakaponiambia sasa unahitaji kutoa nyingine, nitawapelekea watu.
Basi sitashukuru sana mzee wangu ile kwa post mademu na watagi bwana.
Ili tu tunajua mahali pa kuwatafuta.
Kuna watu mnaomba sana namba.
Ney wa Mitego alikuwa kwenye Friday Night Live. We go for a short break and we'll be right back, yo.